Yeah.
Hapa nishamfunga miguu.
Ona mambo tayari.
Unavyoniona. Kwa hiyo hapa ndo namshughulikia.
Mshughulikie, mshughulikie.
Unamshughulikia kivipi kwanza hapa?
Yule ana ugonjwa wa degedege. Sasa atumwandafisi. Ndo huyu. Yule ana ugonjwa wa degedege.
Ndio maana tumetumwa na mganga tumfanyie.
Kwa hiyo nataka asiteteme
Ndio. Ndio mkimwekea nasi yule biashara imeisha.
Kwa hiyo nikishamwekea kitu kama hiki hapa kidogo mimi nikimshughulikia kwa sababu mambo haya ni nyumbani. Haya mambo yako nyumbani.
Watu wa Tanga bwana. Ndio mambo yao.
Sasa Haji Manara alikuwa akijaga kule, si ndio tukimwelekeza. Sababu sasa hivi anajikuta yeye ni mtu wa kujua sana. Yeye ataenda kutumia milioni 30 lakini wenzetu tunatoa shilingi 20,000. Yatutosha.
Sisi tumekuja kwa lengo hili la kuchukua kombe na kurudi nalo Tanga.
moja
Ilikuwa ni Azam.
Sasa ni kombe letu. Ili kombe la kwetu. Kama Yanga kufa kashakufa siku nyingi sana ni. Tangu Tanga Yanga tushamaliza kila kitu hapa.
Kwa nini tangu Tanga na mchezo ni Arusha?
Ya sawa sawa, Tanga kwanza, nyumbani kwanza. Ufundi uko nyumbani. Tumemaliza nyumbani ufundi, si hapa tujafanya tujamalizia tu.
Ona mambo yanaendelea.
Ni mambo matamu.
Hichi kinachofanyika ni nini hapa?
Hii ni rangi tamu ya Kiislamu, wanaopaka wengi watoto wa Kiislamu, wanaopaka wengi ni watu wa Coast. Umkuti mtu yeyote kapaka hii rangi. Na hii ni hamasa kubwa sana. Wewe mwenyewe mwandishi wa habari unajua au hujui?
Mpaka hivi bila shaka matumaini yako ni makubwa sana katika kubeba kombe leo.
Sikiliza, sipaki kwamba sina matumaini, napaka kwa matumaini na najiamini. Unajua najiamini? Najiamini kana natoka nenda supermarket kwenda kununua kitu. Kwa mimi najiamini zaidi ya kujiamini. Na mimi kujiamini kwangu Yanga na kufa kimoja, utake usitake, iwe isiwe. Mbwai kama mbwai kama mbwai.
Hawatetemi.
Sio kutetema, akashindwa kutetema kwa Joji Mpole, hajatetema mbele ya Coast. Ligi imeisha, hii sio ligi brother, kumbuka. Hii ni fainali. Hakuna mwanamke anayekubali kuchukuliwa mara tatu alafu bila kulipwa malipo yake hata siku moja, cho kitu hakuna. Bibi harusi ajitime kapwa masinzi brother. Mimi nimetoka Tanga mpaka hapa kwamba nina uwezo na ninaujua kabisa kitu ninachokifanya.
Sasa umepaki magari yote haya ili iwe. Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.